Anakaa chini ya kivuli cha mwenye uwezo. Baba, hawa watu wafiche chini yako katika jina la Yesu. May you hide them in Jesus' name. Next verse. Let's read. I will say of the Lord, He is my refuge and my fortress, my God. In him will I. Can you take a minute to turn to your neighbor, mwambie sikuamini ya kwamba hautaniongea vibaya hii mwaka. Sikuamini ya kwamba hautanifanya mabaya, lakini nataka niweke imani yangu kwa Mungu ya kwamba nikiwa na yeye mabaya hayatanipata. Kuna mtu ambaye anakuangalia hivi anaona huyu amezaa watoto wawili na mimi sina. Kuna watu anakuangalianga hivi wanaona hauna mtoto na sisi tuko na watoto ambao wanatusumbua kwenda shule. Yaani anything that you have and you don't have is a problem in this world. Enda miguu, hiyo ni shida kubwa. Vaa kiatu, sasa ndiyo kidonda. Na duniani tumejaa watu aina hii, hautawakosa. Unfortunately, hata hapa kanisani wako baadhi yao ndio wananiangalia saa hii nikiongea, ambao wanasikia vibaya sababu hujashuka, na ukishuka watasikia vibaya. Ukinyoa nywele ndio watakasirika, usiponyoa hawalali. Kiona ukiwa mweusi wanakuongea vibaya, ukikuja ukiwa mweupe utawanyang'anya waume wao. Na hata wanaume walitoa kwa watu wengine, sawa kuwa wao kwanza. Dunia imejaa masaibu, lakini mutumainie Mungu, sababu watu watakufeli siku moja, they will fail you. Amen. Put your trust to God. Hata wake ambao wameoleka na waambianga, ondoa imani kwa mzee. Asipoleta pesa, yeka imani kwa Mungu. Mungu atakupea na utaishi vizuri. Wanaume ambao sijui tumaini yao iko kwa wake au sijui nini, ati watakuwa waaminifu na hawataitoka nje. Tafadhali iondoe kwa huyo. Mungu ndiye atamficha. Yule ambaye alikuwa anamtaka amwambie nimekuchukia. Sababu umeweka tumaini yako kwa Mungu, atamficha. Lakini hawa huwezi chunga. Kwa kuwa Mungu atafanya nini? Atakuokoa kutoka katika mitego ya mipango ya kando. Mungu atakuokoa kutokana na nini? Mitego ya wachawi, mitego ya madhabahu ya kuzimu, mitego ya wanaoharibu watoto wasiwe na kesho kubwa. Kuna watu wanaonanga ukiwa na mtoto mzuri wanasema huyu na wangu ni mjinga, wangu hapiti na huyu anapita. Hey, nitamshughulikia. Lakini Mungu hii mwaka atakulinda. Mimi najua hii mwaka Mungu atakuokoa kutokana na mitego ya nini? Ya kunyamazanga kanisani. Pastor, jiongeleshe. May God deliver you in the name of Jesus. Kama umepigiwa honi na kirori, nakaa tu hivi pastor, ukimaliza kuongea utoke hapo. May God deliver you from that spirit in the name of Jesus Christ. Verse 4. Atakufunika kwa mabawa yake, atakuficha. Nani? May God hide you in the course of this year. Amen. Baba na akufunike. Can you raise your hand and speak this to God for 1 minute and say, God, hide me. Nifiche chini ya mabawa yako. Mahali nafanyia kazi nifiche hapo. Mahali niko nifiche. Wakati mabaya atakuja yanipate nimefichwa. Uzito ikikuja inipate nimefichwa. Baba, nifiche na wanaotafuta moyo wangu, wanaotafuta kesho yangu, wanaotafuta my destiny. Father, hide me. Hana. Ficha watoto wangu mahali hawatapatikana na mabaya. Wafiche mahali mabaya hayatakuja. Muovu hautafika. Katika jina la Yesu nifiche. Read, inasemaje verse 5? Tunamaliza verse 7 mpaka verse 7. Inasema nini? Thou shalt not be afraid for the terror. Ngoja kidogo. Hautaogopa nini? Please talk to me. Hautaogopa nini?
Mishale ya usiku.
Aha, ongea tafadhali, hautaogopa nini?
Mishale ya usiku.
Mishale ya usiku inakuanga na waizi, wakora, wanyang'anyi, wachawi. Hao ndio wanatembeanga usiku, si ni kweli? Maandiko inasema kwa kuwa wakati giza imeingia, kuna kuanga na wale wanafanya kazi katika gizani. Praise the living God.
Hapo ndipo unapatanga the naked ladies wakiwa wamesimama mahali, sababu imefika wakati wa usiku na wanagojea kushika, kutaha kuharibu maisha ya watu usiku. Bwana Yesu apewe sifa. Wakora ndio wanachukua silaha zao usiku, lakini hii Jehova anatuambia leo, Bwana Yesu apewe sifa, hao wanaotembea usiku na mambo yao mabaya haitakushika. Praise the living God.
Amen.
Haitafanya nini?
Haitakushika.
Praise the living God.
Amen.
Hautaogopa hiyo itakao kuja usiku. Hata ukichomoka usiku kazini, Jehova atahakikisha hawatakuona ambao wanataka kunyang'anya wengine na kumaliza wengine katika jina la Yesu Kristo. In the course of this year hautapatikana.
Amen.
Na sio hao peke yake, inasema pia mishale
Mchana
inayofanya nini?
Inayoruka.
Inayotupwa mchana.
Irukao mchana.
Bwana Yesu apewe sifa. Mishale ya mchana ni mizuri, sababu ni hii tu tunakuongea vibaya tukiwa tunakuona, lakini yote hakuna hata kamoja katakufikia. Let's continue. Hebu tumalizie hapa, tumalize hapa. Inasema nini? Ama ugonjwa wa kuambukizana unaotembea usiku. Ugonjwa wa nini?
Wa kuambukizana.
Ambao unatembea usiku, kwa sababu kuna magonjwa yanaambukizananga usiku. Baba, naomba hawa kusiwe na kamoja katashikwa na HIV in the course of this year, in the name of Jesus Christ.
Amen.
If their partner ndio wata misbehave, wapatikane na hawa wasipatikane. Baba, timiza hii maandiko katika maisha yao in the mighty name of the Lord Jesus Christ. Mungu anasema hiyo hata ataificha. Right. Na pia uharibifu unaofanyika mchana. May God hide you in the name of Jesus Christ. The next verse. Mungu akufiche mahali itakushika. Baba, ficha hawa watu jameni, katika jina la Yesu Kristo. Kuna ma accidents zinafanyikanga mchana, hawa wasipatikane na wao. Baba, ghorofa hizi huangukanga na wanaishi kwa hizi ghorofa, ile wako isiwahi anguka katika jina la Yesu Kristo. Shule zinachomekanga, Mungu wa rehema, mahali watoto wetu wako, Baba, naomba kusiwe na moja itachomeka the coming year in the mighty name of the Lord Jesus Christ. Mstari wa 7 inasema wa 1,000 wataanguka wapi? 1,000 itaanguka katika upande moja na 10,000 zitaanguka wapi? Tuendelee.
But shall not.
Lakini haitakukaribia. This is my prophecy for this year for you in the name of the Lord Jesus. That all the destruction shall happen. You will see them happening, but they will not come to you in the mighty name of the Lord Jesus. They will not touch you in the name of the Lord Jesus.
Amen.
Haitafanyika kwako katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
In the name of Jesus.
Amen.
It will not happen to you because we serve a living God in the mighty name of Jesus.
Amen. Amen.
Uone watu wakirogwa lakini isikuje kwako. Mabaya yafanyike kila mahali lakini isifike kwako. In the mighty name of the Lord Jesus Christ. Accident zikuwe lakini hakuna hata moja itakukaribia katika jina la Yesu Kristo. May God hide you. When divorce zitakuwa zinafanyika isikaribie kwako. Usione zikikuja kwingine lakini zifike zisikuje kwako katika jina la Yesu Kristo. Natangaza katika jina la Yesu, watoto wako wasome mpaka wamalize. Haya yote yakafanyike katika jina la Yesu Kristo. Mstari wa 8 inasema ya kwamba macho yako pekee ndiyo yatakayoona haya yakifanyika kwa wasio na haki, lakini hayatafika kwako. In the mighty name of the Lord Jesus Christ. Amen. May you have prosperous, successful, beautiful new year.
Amen.
In the name of Jesus Christ.
Amen.
Nawatakia happy new year.
Amen.
Nawatakia mwaka mpya wa furaha.